Nguvu ya mashabiki,
Nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki, nguvu ya mashabiki.
nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania
nitakulinda mpaka kufa. Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Almaarufu ni Moses Ambrose aka mzee wa pasi nyingi nyingi, pasi milioni. Nia na mazumuni ni taasisi yetu ya Tanzania Influencer, na kama navyoelezea, kwanza nawashukuru sana mashabiki wote wa timu zote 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 zote. Mchakato tulioandaa wa kujumuisha mashabiki wa pande zote tumefanikiwa, umefanikiwa ile kisawasawa unavyotakiwa. Kwa kweli kama mimi mzee wa pasi milioni nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, hasa zile pasi zangu ambazo nilikuwa najiuliza mara mbili mbili. Je, sisi mashabiki wa Simba na Yanga hizi pasi ni mdomoni au kwa vitendo? Tumeziona katika uwanja wa KMC, aliyekula amekula, nafikiri watu wote tumeona. Sasa kilichotuleta hapa leo nini? Kilichotuleta leo hapa kwanza ni timu yetu ya Taifa Stars. Tunacheza leo na ndugu zetu Waganda. Ni moja ya mechi moja kubwa sana. Sasa sisi kwa kupitia chama chetu hichi cha mashabiki leo tutakusanyika kwa pamoja kwa maeneo ya nafikiri Temeke.
Yes,
tutakuwa Temeke pale ndo tutakutana wote. Target ni kukutana sasa sisi mashabiki katika kuisupport timu yetu, japo sisi hatutokuwepo Morocco, lakini tupo kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo na imani kwa kupitia mashabiki wenzangu hasa wa Taifa Stars, na imani kabisa tutakutanika pale kwa wingi, dua zetu na sala zetu zitakuwa pale. Na kuna jambo lingine tayari lishakuja hapa baada ya kuona ile mechi tumecheza na watani, ndugu zetu wa jeshi la polisi nao wametaka mechi wacheze na sisi, na wengi wajaniona mimi siku ile nacheza, mzee wa Makoto hajamuona anacheza, na GB hajamuona anacheza, mchungaji. Kwa hiyo target sasa wanataka sasa watuone na sisi jinsi tunavyocheza ule mpira, sio kwa kwenye mdomo. Kwa mimi kama mimi nachowaomba tu baadhi ya wadau mbalimbali, tutacheza mechi tarehe 4 katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo kila shabiki na mpenzi wa mpira wa miguu, hata kama sio mpenzi wa mpira wa miguu, mpenzi wa mpira wote unaojua wewe, michezo wote, tukusanyike kwa wingi tuje kuisapoti mchezo wetu. Kwa hiyo kwa leo sina mambo mengi, haya mengine namwachia ndugu yangu hapa mwenezi kama unavyoona. Kwa hiyo sina mambo mengi kivile, tukutane siku ya tarehe 4, na kwa leo tukutane Temeke katika kuisapoti timu yetu ya taifa. Na imani Taifa Stars itasonga mbele.